Maana hii story ni exclusive, ni big. No, hakuna mtu anayo. So naifikiria kama ni ya kutoa hapa. Ndio maana mtu akinipa gift na kuulizeni hii gift ni shilingi ngapi? Maana mkishaniambia hii gift ni shilingi ngapi, mi najua kama it's worth it mi kuwapeni hii exclusive kabla sijaipeleka kwenye app yangu, kwa sababu kwenye app yangu watu wanalipia every month, watu wanalipia buku 2 kwenye app yangu. Sasa ndio maana naulizeni, okay, mtu kanitumia sasa hivi cap. Hii cap shilingi ngapi? Nataka nijue nimetengeneza shilingi ngapi ili nijue kama huu umbea wa exclusive ni utoe tu hapa au nikautoe kwenye page ya nani. Cap dola 50. Cap ni shilingi ngapi? Yani kwa USD. Hii cap ni kama dola 85. Jamani, nyie mtu katoa dola 85. Hii mpaka sasa mnadhani labda nimetengeneza kiasi gani? Yaani kama mkisema mkihisi hisi. Maana hapa sasa sijui hata TikTok wenyewe hawanionyeshi. Kama nimetengeneza kitu kama milioni 1 na zaidi sasa hivi kwenye hii live, I think maybe it's worth it mimi kuwaambieni. Bwana, afu nyie kuna watu wengine hapa sasa hivi mnanidanganya. Yaani mnaniambia ni hela kubwa ili niwapeni tu habari. Less than $10. Ah, kumbe cap less than $10 ni kama 25,000. Bwana, nipeni la kubwa basi niwaambieni vitu. Mi mpaka siri za serikali nitakuwa nawapeni hapa kwenye hizi live. Mambo yote. Okay, asante Ara Gadgets. Na hizi hot puff, hizi hot puff za pink ni kama shilingi ngapi? Hizi hot puff. Mtu akinipa hot puff ni kama shilingi ngapi? Haifiki. Jamani. Okay. Kwanza ngoja basi niwapeni story ambazo tayari nimesheka kwenye app yangu ili watu wa kwenye app wasimind. Hii story ya Tanasha na Diamond ni exclusive. Hii shilingi ngapi? Hii ambayo nimepost sasa hivi shilingi ngapi? Hii cowboy hat. Okay. Afu wewe kuma kibuyu ulioniandikia hapa sasa hivi kwamba nimezeeka. Wewe, mimi na miaka 44. Mimi sio mtoto wa miaka 20. Sio mtoto wa miaka 20, sio mtoto wa miaka 30. I'm 44. And kwa mtu wa 44, I look fucking good. Yani hapa ndo niko hivi, sina makeup. Niko hivi, sina makeup, sina nini. Alafu unaniambia nimezeeka. Mimi na miaka 40, actually nakaribia miaka 45 ndani ya miezi mitatu sijui minne naingiza miaka 45. Mtu mzima mimi. Alafu unaniambia nimezeeka. Ulitaka niweje? Unataka niweje? Afu ukumbuka kwamba mimi ni kembamba ile mbaya. Watu wembamba wanazeeka faster usoni. Yaani ukishakuwa too skinny unazeeka haraka usoni. So mimi yani kwamba kwanza I'm doing very well. Kwanza ukizingatia kwamba ni mwembamba mno. So I'm doing pretty, pretty. Na hapa ndo sina makeup. This is me without makeup. Ningeshajipaka hapa makeup, unadhani ungeona, ungejua, ungeniandikia. Afu mimi mtu akiniandikia kitu hapa negative na mblock. Maana sitaki kuharibiwa mood. Mimi hapa sasa hivi mood yangu iko very high na hizi hela. Afu mtu anataka kuniharibia mood. Pumbavu. Nimezeeka, nimezeeka, nimekuwa zari mimi. Niache. Nimezeeka.
Asizeeke yule bibi yenu wa Uganda, nizeeke mimi? Mtu nauliza, asizeeke yule bibi yenu wa Uganda, nizeeke mimi? Eh? Pumbavu. Kile kibibi chenu cha Uganda, eh? Eh? Kinachoshindiliwa na watoto wadogo, kinachoshindiliwa madudu na watoto wadogo, eh? Kisizeeke kile kibibi chenu, eh? Kinachoshindiliwa na watoto wadogo, eh? Kimegoma kuzeeka kile kibibi chenu kinashindiliwa na watoto wadogo, ndo mje mniambie mimi mwanamke nayejielewa age yangu, eh? Ambaye nimeolewa na mwanaume yani mkubwa kuliko mimi, eh? Nimeolewa na mtu yani na mwanaume age appropriate na mimi kiasi, which means nimejikubali age yangu, nimejikubali mimi ni mshangazi, Ndio maana nimeolewa na mtu age yangu, Kile kibibi chenu cha Uganda akijikubali mpaka kimeenda kubaka mtoto, kimeenda kuchukua kwa mtoto wa mtu, eh? Mniache. Mniache, mniache tena mniache. Na mnikome. Haya. Haya, tulikuwa wapi? Okay, nitawapeni story ya juzi iliyotokea juzi. Na nimeenda kwenye hapo. Sasa bwana, juzi Wema na bwana wake Whozu. Wema na Whozu. So wakamchukua yule nani, alikuwa anaumwa. Kachanganyikiwa, nakwambia nani yule? Anaitwa nani yule kaka yule? Yule gay. Rafiki yao kina Wema, Agrey yule bwana. Hey, jamani, thank you for the heart. Ah, thank you. Hey, Allen Pet. Hizi pets zina how much? How much are in these pets?
Baby, I gotta run to the hardware store.
Yes, baby? Huh?
I'm gonna run to the hardware store.
Okay, baby. Kiss, kiss, baby. Give me a kiss first. Give me a quick kiss. Kiss, kiss. I'm on live, so I'm not gonna show you.
Who are you talking to?
No, no, some friends. All right, baby. Love you.
Love you.
Okay. Shemeji yenu nimemwambia niko live sasa kajua. But kanipa mabusu basi. Haya. Sasa nilikuwa nawaambia ni nini? Na kidogo tumuone, mumuone wa nini? Eti tumuone, mumuone wa nini shemeji yenu watu nyie? Sasa nilikuwa wapi naeleza issue ya Wema? Tulifika wapi? Sasa Saint Allen Pet. Hizi Allen Pet zina shilingi ngapi? Mr. Gabriel Blueberry Heart. Thank you. Thank you. Heart. Thank you. Thank you. Heart. And then uko romantic kumbe. We, mi mpare. Eh? Afu nimefundwa kwetu. Eti uko romantic kweli. Wewe, mimi wangu hajawahi kupendwa hivi wewe. Kila baada ya dakika 5 huyu anaulizwa, baby, do you miss me? Baby, I love you. Kiss, kiss, mwa, mwa, baby, mwa, mwa, baby, kiss. Ndio, we. Baby, hey, we. Hey, maisha, hey, lazima nijitume kwa mume wangu. Maisha yenyewe magumu, eh? Hivyo vya akaunti zangu zimefungwa. Kitu, akaunti zangu za Insta zimefungwa. Labda nipoteze hapo sasa hivi. Mimi namtegemea mume wangu, ndo maisha yangu. Kwa hiyo lazima nimpetipeti all the time. Nampetipeti mume wangu kila baada ya dakika 5 na lazima nimfuate nikamcheki, baby, are you okay? Baby, kiss kiss, mwa, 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 baby, mwa. Hivyo. Tuko uko romantic kumbe wewe mpare mimi. Sio romantic. Ehe.